Sasa as a governor, maisha yanakupelekaje tangu uwe governor?
Well, maisha ni kawaida. In fact ile example nitakupa ni pole, nimeona kwa hizo comments kuna mmoja ameniambia, "Morning governor, kuna mtoto alilead Muthurwa Primary akaitwa Maranda, amekosa school fees." Unajua ujumbe kama hii singeweza kuipata.
Haungeipata.
Na nimeipata na nitamchukua of course na nitamsomesha.
Heko.
Unajua, because I've seen it na niko na scholarships. Juzi nikiwa Busia kuna kijana alikuja akilia. Nini mbaya, anaitwa Carlos Baraza. Sema yeye amepita, alipata sijui 354 lakini hana matumaini. Ali katikati ya speech yangu akakuja. Unajua ningekuwa kiongozi ambaye nimejiweka kama mdosi, he would never have come to me. Hangepata hiyo nafasi na angekuwa bado mtaani. But he saw, ah, huyu ni Sakaja tu, huyu Sax, wacha niende kwa Sax. Na akaniambia, and juzi amekuwa kwa ofisi yangu, akakaa kwa desk yangu, kiti ya governor, nikamwambia, "One day you can be this and more." And saizi yako shule. So vile umeuliza, kiti ya governor kwangu unajua ni nafasi ya kuhudumia watu wa Nairobi. Na nafasi tuliomba. Nimekuwa senator hapo mbeleni, mlikuwa mnaniita super senator, nimekuwa MP hapo mbeleni. So kwangu sio ati ni jambo imebadilika kubwa sana, ni majukumu tu. Of course it is busier. Juu kila siku unajua unaamka wewe unawasha taa ya Nairobi na wewe unazima usiku. Lazima ujue kila kona ya mji, 85 wards nini inaendelea, 17 constituencies, ujue mahospitali kuna madawa, ujue barabara inatengenezwa, unajua ujue kama watu wamepata maji, kama kuna uhalifu unapata intelligence brief, unaambiwa this is happening in this part. So ni tofauti in terms of majukumu. But the person, I think I'm the same person, sijabadilika. Na sisi sitaki kubadilika.
Perfect. Sio?
Yeah, so unafanya kazi, unajua ni mix. Kwa governor lazima u mix the actual work. Unaenda uko na mawaziri, uko na chief officers, unajua uko na mambo ya stima, mambo ya nini. So the actual work pia una mix na siasa. Juu siasa pia haishi. So leo unafanya kazi hii, unasikia oh wao wanasema hivi, oh hao wanataka kugoma, oh kuna kelele pande hii, but you know as a leader you do what you can. You do your best. Unamaliza jioni, unalala, kesho bado kutakuwa na kazi utafanya. So usijivunje. Yeah.
Unasema ni kupiga kuchapa kazi kweli kweli. The other time tulikuwa hapa tukazungumza mengi, tukasema ndio tumefika, tumefanya, tumefanya. Sasa uko na baraza la mawaziri na kila kitu.
Kabisa.
Na most of the time wakati mnaingia kwa ofisi unaona manifesto in the first 100 days, first 100 days, first 100 days.
Yeah.
Na watu wakasema ah, sasa tutaki maneno, tunataka kuona kazi ikifanywa hii town.
Kuona kazi. Yeah.
Na kwa sababu tuna muda mchache tu, mtu anaweza kakuuliza tangia hizi siku ambazo umeingia hapo, kuna kitu unaweza ukasema hili limeanza ama nimefanya hili, nimefanya hili kwa hizi siku 100, nimejaribu hili, nimesimamisha hiki, nikaanzisha hiki.
Mambo mengi sana. Hata sijui nianze wapi. Umesema tuna muda mfupi, wacha ni summarize.
Yes.
Kuna video nilitoa na tukazungumza 4 minutes straight, mimi na deputy governor.
Uh-huh. Yes.
Tukisema ile mambo tumefanya. Of course, ya kwanza ni kuset up serikali.
Yes.
Ambapo lazima uwe na chief officers, uwe na mawaziri, wapitie msasa, wapigwe msasa na assembly, waingie, lazima ubadilishe budget ambayo tumefanya. Kaunti nyingi bado hawajaweza kupitisha budget ya governor au magavana wapya, na tumeweza kubadilisha ili ingiane na ile filosofia yetu au falsafa ile manifesto ya kazi ambayo vile tungependa kufanya. Tayari tumehakikisha kwamba hospitali zetu zilikuwa hazina njia ya kuclaim NHIF. So unapata mahospitali hazina madawa, hazina bidhaa kwa sababu hakuna kompyuta ile electronic claims. Tumenunua 233 of them. Mabarabara tayari tumetengeneza karibu kilomita 24 kwa mitaa na saizi kazi inaendelea. Unajua ukienda saizi industrial area utapata watu wanafanya kazi. Ukienda Karen, ukienda Eastleigh, ukienda TRM Drive hapo Roysambu utapata kazi inaendelea. So works za barabara zinaendelea. Kuna zile ambazo zinakuja tumezitenda. Kama kule Kawangware, Salim Road lazima tutengeneze, Muthiora, ukiangalia Thiongo huko Westlands. So kuna mabarabara. So kazi ya ujenzi inaendelea.
Okay.
Tayari tumeidentify zile soko, tulisema tutajenga soko 20, tumepata sites za hizo soko. Kuna zile zilikuwa zimenyakuliwa, tumerudisha kama kule Kasarani. Najua unajua upande wa Kasarani sana. Kuna shamba ambao wakora walikuwa wajaribu kutuuzia tujenge soko na ni shamba yetu. So tumerudisha na tunajenga soko. Juzi nimekuwa na rais kule Ruai nikamuonesha site ingine ambayo lazima tutengeneze. Kuna rehabilitation center ambayo ilikuwa imekwama for 13, I mean for, yeah, 10 years kutoka wakati wa Kidero. Tumerudisha contractor kwa site, inatengenezwa kule, iwe wale street children na labda wale wameingia katika drugs tunaweka kwa rehab hapo, tunawatengenezea shamba na TVET ambapo unakaa huko unanyoroka, unafanya kazi, unafunzwa useremala ama IT, unatoka ukirudi kwa society. So hiyo tumeweza kurudisha, tumerevive zile projects zilikuwa zimesimama. Kuna 922 million Ambayo ilikuwa toka 2019 Nairobi ilikuwa haijaipata ya mabarabara, kwa sababu kawaida inaitwa Kenya Roads Board wanakupa, lazima uweke kwa special account. So walikuwa hawaweki kwa special account. So nimeweza kuongea nao na wakanipatia hizo hela, na ndio maana unaona mabarabara zinaweza kufanyika. Bursaries zamani zilikuwa 4.5 million per ward, nimeongeza ikuwe 6 million. So na wamepata tayari watoto wetu, maelfu wamerudi shule, na pia kuna ile governor scholarship ambapo nikichukua mtoto namsomesha hadi form 4, sio form 1 tu ama one term ama two terms. Kama huyu nimeonyesha, huyu anaenda Maranda mpaka form 4, yule Carlos Baraza mpaka form 4, wote ambao nimewapata. So tumeweza kuongeza hizo hela. Increased collections zimepanda za Nairobi. Mkiangalia kama mwaka uliopita, muda huu wa Januari ilikuwa just 1 billion, tumefika sasa 1.4 billion just in one month. Kila siku tunaokota around 85 million shillings to 100 kila siku, kwa sababu kuna jambo nimefanya ambapo hakuna gavana mwingine Kenya mzima ameweza ku fully digitize all revenue streams. Hakuna cash inalipwa Nairobi, no cash payment. Ukitaka kulipa chochote unaenda *647#, hapo ndo unalipia *647#. Mtu akikuuliza chapa, jua unamlipa huyo, awe ni kanjo ama hiyo ni yake, hiyo unampatia.
Hiyo ni yake.
Hakuna cash payment ya Nairobi. Kama ni land rates, kama ni soko, kama ni parking, chochote kwa simu and from wherever you are.
Parking, yeah.
Na unakumbuka tulisema tunatengeneza boroughs Nairobi North, East, West, South and Central. Hiyo kazi inaendelea sasa. Hakuna haja kuja City Hall. Kama uko Kasarani utahudumiwa kule, kama uko Lang'ata mambo yako ni kule, na pia priority ya budget itafanyiwa hapo. Kuna ile kamati ya kuapprove buildings na development ambapo kulikuwa hakuna mpangilio, nilibadilisha nikaweka kamati mpya ambapo nimechukua seven professionals kutoka engineering, architects, surveyors wote. In fact, out of seven, watano nimeweka ni akina mama, ladies, kwa sababu ladies are honest more sometimes than hao akina Tea. So there's a new committee, tuko na new land development policy, zoning framework, mambo ya kelele kwa mitaa. Tunasema inakuwaje watoto hawezi kulala kwa sababu akina Atea wanaburudika kule chini, unajua, and that noise issue of noise pollution tumesema lazima irudi chini, and so that one we are doing. Unajua walikuwa wameenda sana na hatuna shida na biashara, fanya biashara, lakini fikiria mwenzako, be mindful of your neighbor. Unajua the reason ako kwake ni kwa sababu hataki kuwa kwa hiyo club yako. Mbona unamleta ndani ya club ama ndani ya kanisa yako? Kanisa unapata speaker ina face nje, ndani kuna watu watatu, lakini neighborhood yote watu hawezi kucelebrate. So hiyo imepunguka. Kuna ingine hapa, in fact I always like that example. Kuna moja hapa Kileleshwa, iko karibu na hospitali, na hiyo hospitali ni hospitali ya mental illness, sijui mnahitaji kwa Kiswahili, wale ambao wako na
Matatizo ya kiakili.
Matatizo ya. Sasa unapata mtu ako huko juu ako rehab, rehab yake ni mambo ya pombe, na ako huko juu anasikia tu usiku yote tunaambiwa tu, "Hey, wainuke ama wainame." Sasa huyo si anarudi tu. So kuna vitu tumefanya ambayo labda sio popular, but it's the right thing. Juu Nairobi lazima tuangalie as a global capital, mji ambao una watu wanauenzi dunia mzima, watu wanajua Nairobi. Mungu ametupatia gift of location, ametupatia from Nairobi unafika London 8 hours, unafika Dubai 5 hours, unafika New York na 13, alafu unakuja unakoma kwa traffic. So mambo pia ya transport sector tuna streamline, tunaleta electric buses, tunakaa na watu wa BRT, watu wa matatu tumekaa nao mara kadhaa, watu wa SACCOS, 450 SACCOS tumekubaliana vile kazi ifanywe. So whether there is any other view or not, mi nasikiza hao, tumekaa nao, wamekubaliana, wanasema pia hao wanataka kuwe na mpangilio, order. Unajua tulisema city of order and dignity. Juu wanajua sasa hakuna order, wote wanakaa kwa jam, so nani anafaidika? Hata hawafaidiki.
Naam.
Hawkers tumewatengenezea backlanes 29 town ambapo watakuwa wanauzia. So kwa sasa najua wamejaja kule downtown kwa sababu hizo streets zinatengenezwa. Zikitengenezwa, unajua haiwezi kuwa unauza shati nje ya duka ya mtu analipa rent na anauza shati ile ile. Haiwezi kuwa. Unajua. Na pia tumesema to treat hawa watu na unajua hadhi. Huo mtu ambaye ni hawker ameamua asikuwe mwizi. Anatafuta tu riziki ya watoto wake. Na hii kureorient kanjo kuambia, look, Kenyans are looking to earn a living. Waifanye kwa mpangilio, lakini tusione kama wahalifu. So hizo 29 back streets utakuwa unajua mimi naitwa Melody, namba yangu ni 254 254, niko Dubois Lane, from this time to this time ndo hii stall yangu na nauza, na hakuna mtu atakusumbua. Wakijipanga hivyo, si ndo tutaanza sacco ya kwanza ya hustlers in Nairobi, Hustlers Sacco, au waingie hapo pia waweze kusave na kufanya kazi ya vile inafaa. So ni mambo ni mengi ambayo tunafanya.
Mambo ni mengi.
Kuna wale vijana walikuwa wamefutwa, contract zao ziliisha, na jana nikatangaza wale walikuwa wanafanya NMS, wale enforcement, contract zao ziliisha, wengi wao around 661 thereabout, ambapo contract zilikuwa zinaisha November na zingine zilikuwa zimeisha wakati NMS iliisha. Hivyo ndio contracts walipewa. Na watu wengi wakaniambia hapana, achana waende. Hao walikuwa watu wa watu, watu waliletwa, wewe sasa leta wako. Nikamwambia hapana, hao ni wangu. So nimewarudisha wote kazi. Nimesema rudini kazi. Zile 2 months mlikuwa mjalipwa, tawalipa. Lakini sasa as we extend the contract, tutawapatia nafasi muapply muwe permanent and pensionable. Muwe officers wa Nairobi. Kuna vijana wengine 3,000 ambao tunaandika kusafisha. Nairobi imekuwa chafu sana. Because wale walikuwa wanafagia tukiwa watoto, wale wanafagia kulikuwa na kamera, wamezeeka, hawezi kufagia. So tuna employ 18 to 28 year olds, 3,000 of them. Ili najua kama ni Argwings Kodhek kutoka hapa mpaka hapa ni Kamau anafagia. Kutoka hapa hadi hapa ni huyu anafagia. Once we do that, na tutengeneze hizi bins ambazo tumeprocure. Ukipatwa na illegal dumping, then I can deal with you. But kwa sasa watu hawana njia. Watu hawana maji. Maji ilikuwa ije Nairobi end of next year. Tumesema hapana, tumeng'ang'ana na rais, na mshukuru rais sana amenisaidia. Ile maji ya Northern Collector ilikuwa ije next year December. Inakuja end of this month, early March. 140 million liters. Unajua Nairobi hupata 525 million liters na tunahitaji 850 million liters kila siku. So hiyo shortage ndio unapata rationing labda inakuja mara moja ama haiji kabisa. So that will change na hii Northern Collector 2, Northern Collector 1 ambayo inaita 140 million liters. Tuzipipe areas kama kule Ng'ando ambapo hawajawahi pata maji. Yeah, areas kule Eastlands ambapo kulichimbwa mabwawa which are not hygienic kwa sababu ya fluoride. Tutaweza kudilute ili watu waweze kupata maji. Mambo ni mengi.
Mambo ni hapo kwa magari kuingia mjini, umezungumzia kuhusu matatu.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna wale ambao wa online taxi ambao muda mwingi wanalalamika sana kwamba wakija mjini wanahangaishwa, alafu pia kuna wale wa bodaboda.
Yes.
Hao nao sijui vipi umewapangaje?
Yes. Unakumbuka vile niliingia hivi tu nilirelease bodaboda ambazo zilikuwa zimeshikwa. Karibu 3,000 hivi. Zilikuwa impounded na jambo kidogo tu, lakini unashika bodaboda jamaa hana, ni jembe yake. Hana njia nyingine ya kutafuta riziki. Nikazi release na nikamwambia wakae kwa kamati, wamekaa na watu wetu officers. Saizi wamemalizana na wale wapya kusema kama wewe ni boda ama wewe ni Uber ama Taxify ama Bolt, hii ndio njia utaingia town, hii ndio barabara utatumia, hapa ndio uta pick up na uta drop. Juu wengi wanashikwa na hatujawapa pahali pa unajua pa kupakia, unajua kupick na kudrop.
Pa kupick na kudrop, naam. Naam.
So hizo pick and drop off points will be gazetted ili tujue, hata wewe kama mwananchi ujue, juu unajua zingine pia mwananchi anashikwa na wewe you are just getting an Uber or a taxi ama boda. Ile mambo ya kusema ati boda isiingie town, kwani watu wa boda are less Kenyans? In fact kama kuna gari labda haifai kuingia ni private. Unapata private moja imebeba mtu mmoja, kila mtu ametoka kwa estate, watu moja moja. We want public transport ambayo itachukua watu wengi zaidi. So those pick up points nimekaa na CEO wa Uber pia. In fact amekubali tukishazi align, kuna points around 25 of them watatutengenezea sheds za waiting. Sheds nzuri ziko branded Uber ama Bolt na zimebrandiwa Nairobi County Government. So that is ongoing work, kazi ambayo inaendelea. Hawa watu nimewapigania tangu 2015. Wamenyanyaswa. Ukiingia kwa hizo taxi immediately 25%, asilimia 25 inaenda kule Netherlands kwa wale wamiliki. Huyu dereva unampata anafanya kazi because wana compete, bei iko chini. Unachukua Uber kutoka hapa hadi airport unalipa 400. Mafuta ikipanda bei yake haibadiliki. Maintenance ikipanda bei yake haibadiliki. So tukakubaliana wakati nilikuwa Senate ya kwamba tuwe na pricing formula ambapo kuna formula ya minimum charge per minute na per kilometer. Na hiyo minimum charge iko hadi na cost of fuel. So cost of fuel ikibadilika, hakuna ati maandamano ama mkutano, ina automatically ina change. Hizo regulations tulifanya ziko kwa desk ya Waziri Murkomen, na nilisema mbele ya rais tukilaunch Hustler Fund ya kuwa Waziri Murkomen akitekeleza hiyo, hao watu at least watapata riziki. Unapata 90% of accidents ni hao, kwa sababu wana drive 24 hours. They don't have time to rest ili pesa irudi.
Naam.
Last year but one Uber na hizi mataxi, natumia Uber because that is the common name, but zote kuna zingine Bolt nini nini, na CEO wa Bolt anakuja global, tutakutana naye next week I think, anakuja Kenya. Unapata kulikuwa na 4,000 of them, 4,000 zimekuwa auctioned kwa sababu hawezi kulipa loan, na wale ambao wanazinunua kuziweka tena kwa hiyo system. So it's a vicious circle. Nchi zingine nimestudy, nimeona London, nimeona New York, nimeona kule in Asia, wamepigania watu wao, rates ziko sawa sawa, haziumizi mwananchi, na pia wanaweza kupata kitu Apate riziki yake. So that is what we are doing so far.
Mhm.
Na tutaendelea na kusikiza wananchi, public participation.
Boda. Mm. Mhm.
Niko na wizara just for public participation and inclusivity. Tumeparticipate kwa CIDP yetu, which is the Integrated Development Plan. Wametupa mawazo yao. Wametuambia surely sisi watu wa Nairobi hatujakuja hapa kuota jua. If you give us an opportunity, tunaweza kujitafutia. Wewe tupe tu nafasi za biashara. Ndio maana tumesema tunalainisha watu modern kiosk tunawekea. Tunawekea soko 20. Tayari tumeidentify site 10 na construction sasa inaenda kuanza.
Mhm.
So watu wapewe nafasi ya kufanya biashara, wataweza kufanya biashara. Na tumewambia watu siasa imeisha, sasa ni kazi, tupige kazi. Sisi hatuna haja na siasa wakati huu. Let us work. Ile mambo ambayo haikufanyika in the last 5-10 years tuweze kufanya. Na niko na imani sana it will be done. Kuna watu walikuwa wanasema, oh, Kanjo imebaki na macartels. Tuliapishwa tarehe 25. In 4 days tulikutana na all our staff. Walikuwa wanasema, oh, kutana na kwanza wadosi, mawaziri. Nikasema hapana, bottom up. Tukawaita wote hapo, walikuja kama 9,000. Ndio niko na staff 14,000. Nikawasikiza nikamwambia nyinyi ndio wangu. Msikwiri nimekuja hapa na kifua kubadilisha sijui kila mtu, mniambie mambo yenu. Nikawafungulia 3 suggestion boxes ambapo mimi peke yangu ndo na kifunguo. Any staff of Nairobi wananiambia what is going on. Tumekutana sasa mara ya pili ambapo nika award employees of the quarter. Kuna yule msichana anafagia nje ya ofisi yangu hapo. Kuna yule waziri ambaye alitushikilia. Kuna wale watu wa revenue ambao wameongeza mapato. So unapata morale imepanda. Mshahara ilikuwa inachelewa Nairobi. Watu walikuwa wanalipwa tarehe 10, tarehe 15. NHIF, NSSF zilikuwa ziko diverted. Siku hizi nimeweka rekodi kama January walilipwa tarehe 26, 27 the latest, watu wako na mshahara. On time. Every month on time. So hiyo kwa line public finance management, kurudisha vizuri, kuangalia zile madeni zilikuwa, tutalipa zipi, tutafanya audit namna gani. Nimeset committee mbili ambayo inaangalia legal. So work is going on in Nairobi, and Nairobi must work.
Mm.
Tulisema let's make Nairobi work.
Na
Mimi sijauliza kiti.
Ni maono tu, ni maoni yake.
Aya, ya.
Wacha yeye ametoa maoni yake.
Juzi tulikuwa Busia, nilikuwa mazishi. Huyu MC wangu anaitwa Magoba wa Savana, alimpoteza babake. But nikiwa hapo nikakumbuka nilikuwa nimekuja awali hapo Bumutiru. Kuna watoto nimewasomesha university. Nilikuwa nimeenda na yule alikuwa MD wa Agriculture Finance Corporation mbele, Lucas Meso. So kwa speeches watu wanasahau ni mazishi. Kwanza kusema, hey, wewe ndio sasa the 6th, sijui the 7th. Kumbe watu wacheni hiyo. Juu kuna watu sasa wanaotea kwa sababu utamkata miguu kwanza. So but anyway, unajua wanasema hata mimba haifichiki.
jamani.
So when it's time it will be time, but for now mimi na focus na hii mji.
Maoni ya wananchi.
Nakwambia if we make Nairobi work, tuisafishe na itakuwa safi. Shida equipment ilikuwa hakuna. Saizi tume procure 27 new trucks. Kuna zile refuse compactors zile za zamani zilikuwa zinapita, mtaziona kwa mabarabara zenu. Tuongeze hao vijana 3,000, Nairobi will be sparkling clean. Nipe tu muda kidogo hiyo mambo ya usafi. But wale ambao wanaingia tena watakwambia kila siku unapata watu wanafagia na jioni street sweeping. Na hao ni casuals. We want to hire them ili isiwe tu town pekee. Nairobi sio CBD peke yake. Kila mahali. Lakini pia mwananchi uchukue responsibility yako.
Naam.
Haiwezi kuwa wewe sana unatupa karatasi nje ati Sakaja atakuja achukue.
Mm.
Hapana, let's all take part. So hiyo mambo ya hiyo ma future achana nayo. Wacha ni ku create atmosphere and environment ambapo watu wataweza kufanya biashara, to employ people.
Haya.
So ndio kuna wale ambao nitawaandika wale vijana 3,000. Pia kuna 10,000 ambao watakuja kupanda miti. Tumesema tupande miti. Last week birthday yangu, sijui kama mlikumbuka, tumepanda miti.
Hadi tukakuimbia humu studioni
Mlimba.
Ukatuambia sijui tukuje kupanda miti.
jamani.
I'm telling you. So tulipanda 3,800 siku hiyo because I turned 38. But Nairobi tuko na target ya 1 million per year. Na hiyo 1 million tumekubaliana na rais ya kwamba tumekaa na polisi. Wale wote wako na kambi Nairobi training, APTC, GSU training school, prisons wote tumetayari kukubaliana pale tunapata seedlings na tunawachanganya hawa na vijana wetu. Ili instead of ile ilikuwa kazi mtaani, ile mnaosha tu alafu kesho there's nothing to show, we plant trees. Wengine maeneo ya Ruai, Mihango, Utawala huko, it will become a desert. Njiru huko. Let's plant trees. Hakuna tofauti ya Kayole na Karen, ni miti tu.
Mm.
Tupande miti ili at least mandhari iwe just, the environment inapatia watu wana dignity.
Mm.
Usikie pia unakaa pale pazuri. Mambo ya Nairobi Rivers Commission tunataka tusafishe from the sources, from the source. Kila all over the world watu huenda kuishi karibu na mto. Nairobi tunatoroka juu inanuka. Yet that is the most ideal real estate ambayo uko nayo. So tumesema lazima tuisafishe. Commission tumetengeneza kati yangu na ofisi ya Deputy President. Tumeweka watu wetu hapo waangalie, kuna wale architects, kuna wale professionals, vitu kama Nairobi Dam, na sio Nairobi River pekee.
Mm.
Nairobi River, Mathare River na Ngong River.
Mm.
Tuzisafishe. Na pia tumesema, na nimefurahi umesema hivyo, Nairobi hakuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Hakuna ukosefu ya maji ya Wakamba. Hakuna traffic ya Wakisii. Hakuna pothole ya Wamasai. Our problems are the same. Na ndio maana hata nimeona kwa assembly I've been able to work very well with all of the leaders. Wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio, wale wa Wajackoyah, anybody. So long as you're in Nairobi, I'm your governor. Whether you voted for me or not, I will work for you. Hakuna ward ambayo nimesema hapa nilipata kura kidogo. Juu luckily sijui kwa nini ni kama tulichaguliwa na watu wote. Unajua? Chama chetu labda hatukupata senator na women rep, wabunge watu wa 17 tulipata 4, MCAs, lakini yangu na Muchiri walisema hawa tuende nao because we are Nairobians, tumezaliwa hapa mtaa, tuna interact na watu, and so that is the spirit that we are still on. We will work with everyone for everyone.
Kuna huyu anasema hapa, jamani mwambie title deeds zetu huku Utawala. Sijui kama unajua hilo tatizo.
Najua hilo tatizo.
Title deeds hazijatoka Utawala.
Kulikuwa na shida ambapo kulikuwa na hii system inaitwa Ardhi Sasa ambayo ilikuwa imesetiwa kule Ministry of Lands, na ile kaunti ya kwanza walijaribu kuexperiment ilikuwa ni kaunti ya Nairobi. Processing ilikuwa imefanywa, wengi wao tayari hata malizo wamesign. Kuna titles 9,000 ambapo sasa tunatengeneza tu template iwe County Government of Nairobi, and we'll be issuing 10,000 title deeds. So nafikiri Utawala, na najaribu kuangalia hapo kwa simu, nafikiri Utawala pia iko, of course kuna Mihango pia iko hapo, Utawala pia iko.
Okay.
Kuna ile ilikuwa Kiambu Dandora, many of them are in that list.
Okay.
Tuwape title. Unajua ukimpa mtu title deed anaweza kujiendeleza, anaweza kupata loan kwa bank, anaweza kupata mkopo ambapo afungue biashara ama ajenge manyumba hapo za rental.
Kweli. Za kukodi haya.
So in fact ndio hii message nilitumiwa jana na my chief officer. Nasema we almost unlocking the process has started very well and in 2 weeks we'll have 7,000 printed. County attorney ana populate template, ICT in alliance with Ministry of Lands, so it is working na mtapata hizo titles.
It is working. Asante.
Yeah.
Haya basi, tuna kila siku mimi ninamuuliza gavana, alhamdulillah leo yuko hapa. Ulisema kwamba watoto wa shule za umma watakuwa wanapata chakula cha mchana.
Yes.
Shule zimefunguliwa mwezi wa kwanza ndio tumeumaliza.
Yes.
Vipi watoto sijui kama wanakula shuleni?
Tulisema lazima tu public schools tupatie watoto wetu chakula.
Naam.
It's very unfortunate. Nairobi unapata kuna asilimia kubwa zaidi ya watoto hawako shule kwa sababu ya njaa kuliko hata zile counties ambazo tumezoea labda kuna ukame. Because Nairobi ni shamba ya mawe. Sasa ile hakuna kitu nyumbani, jameni, kama huna hela utalala njaa na utakuwa na makao. Watoto wetu wana lose 1/3 of the education. Wakiambiwa adhuhuri waende wale, they don't come back. Juu hawapati kitu. So hiyo program tumeidentify zile shule ambazo ni 17 because of 17 constituencies. Kuna bunge wamejitolea wameanza construct na CDF, lakini sisi tuna construct pia kitchen zetu 17 kitchens. Juu lazima uwe na central kitchen. Kama tayari Dagoretti South tuko nayo, Mukarara Primary, ambapo hiyo shule moja wakishapika asubuhi, na ni wazazi ambao wanajumuika hapo na wanapika.
Naam.
Tukishapika chakula inakuwa distributed kwa around 10-15 schools around there.
Okay.
So hii muhula wa kwanza of course lazima wasubiri tujenge kitchens. The first meal, I hope we will serve the first plate in June, hapo June, July ndio tutaweza, or as soon as we finish the kitchens. Na tupata wafadhili wengi, but watu waelewe hizo jikoni zilikuwa haziko. Unajua si ati chakula napika city unapeana. Lazima zipikiwe hapo shuleni. Kama Umoja One Primary tutatengeneza jikoni hapo, ukienda Heshima, ukienda Embakasi, so such that in that area people own that program. But hiyo tulisema ni lazima tutafanya.
Naam. Asante, asante.
Yeah.
Kuna ya kwamba sisi wana spoti Nairobi viwanja vilikuwa vingi, siku hizi havipo, na ndio vinaweka pia vinakuza talanta mtaani. Utafanyaje? Unakumbuka pia ma social hall zilikuwepo za boxing na kadhalika.
Zilikuwa.
Sijui una ajenda gani kwa hawa vijana?
Yeah. Kwanza nyingi ambazo zilikuwa grabbed, tuna deal na NLC warudishe na wanatupatia title zetu zile ambazo zilikuwa zinaenda zile social halls.
Okay.
Viwanja tulisema lazima tuzijenge. Tunaanza na ile ya Dandora. Contractor alikuwa, kulikuwa na conflict na hiyo ndio mambo pia ilipatia Sonko changamoto kwa sababu ilikuwa varied from concrete ikafanywa steel. Na vile imekwama watu wakarudi kwa crime. So tumekubaliana na contractor analipwa 75 million wiki hii, arudi amalize hiyo kazi, amalize tu kazi. Na ni contractor ambaye anajua kazi yake, because if you see the quality of what was done there, ni quality nzuri.
Okay.
So all the legal stuff has been done.
Kutoka hapo kulikuwa pia Kimbuini, Ndurarwa kule Kothbiro ile ya Umeme grounds. Nimesema pia tufanye kandarasi tofauti ya City Stadium na Woodley. City Stadium ilikuwa ndio nikiwa mtoto nilikuwa napelekwa hapo AFC Gor Mahia.
Mapema.
Mapema. Alafu pia wale ambao wanauza hapo nje ya City Stadium nawatengenezea modern stalls. Yeah, ili kuwe na order hapo Jogoo Road. Yeah, kuwe na mpangilio mzuri. Na ni vizuri watoto wameenda wakapima. Tumepunguza the cost of that. So stadia pia saizi, unajua saizi ndio wakati saa budget zimepita. Saizi tuko procurement process. In the next few days tu Nairobi mtakuza tu ting ting ting, mjengo, ground breaking, itakuwa construction site. Because now that is the cycle. Yeah, unakumbuka ni siku tu chache ambapo tumeweza kupitisha budget. But mambo ya sports tuko nao. Tulienda Kikoska tukashinda. Timu yetu tukashinda kaunti zote. All the zinaitwaje? All the games, unajua? Na niliwa support na nililanda hapo katikati kaambia Nyong'o nimekujia vikombe vyangu.
Oh, ulienda kuchukua trophies na ndege?
Tukazichota zote. Nilienda kuzichukua.
Na nikaona hapo mahali watu wanasema unatembea na chopa sana, ungeenda
But si ni pesa yangu, mimi situmii pesa ya county.
Ulijibu ukasema sasa mtu akikula pia mshahara yake kuna shida.
Mambo ya situmii county, pesa ya No, unajua hiyo mambo ya kutumia pesa ya county vibaya nilikataa. Nilikuwa nimewekewa budget ya 500 million ati kujenga nyumba ya governor. Sema jameni, kwani nilikuwa naishi kwa mti? 500 million, unajua hiyo ni soko ngapi? So hizo hela tumeweka kwa zile soko ambazo zinakuja. Ati kununua gari, magari ya governor, naombea sio priority. Si tayari nilikuwa na gari. Wacha nitumie yangu, but hizo hela zinaweza tumiwa kujenga jikoni mbili. Hizi za school feeding. So I don't misuse funds.
Helicopter.
Yo, unajua wakati huo nilikuwa niende Busia, nilikuwa Naivasha, nimemaliza na chief officers training na CECs. So I have four counties to go to. It will cost the same kuja Nairobi, kupanda ndege ya kwenda Kisumu, alafu nipande haya magari niende Busia. So it is just convenience. Na huwezi jua siku moja labda Mungu atanibariki nipate yangu.
Inshallah.
Yeah, inshallah. But I did four counties on that day. Yeah. One look is because of support ambayo ametupa kama Nairobi County Government. He is very supportive. Na katiba inasema Nairobi na government lazima ifanye na national government. Rais wetu amekuwa very very cooperative, ametusaidia. Umeona zile ujenzi ambao tumezindua ya public housing, low cost housing, zile za Lang'ata hapo juzi umeona Jalas akiwa State House, unaona watu wanamshambulia. Jamani, wacheni mtu afanyie watu wake kazi. Unajua mbona mnamkemea akienda State House? Yet he is doing development. It is okay. Mimi nikiitwa na rais nakimbia hapo. Nikiitwa na Raila nasikiza, namsikiza baba, naongea na Kalonzo. I speak to all these leaders. Hii mambo kusema siasa ni uadui is a wrong kind of politics. It's not the politics of our country. Siasa sio uadui. Politics is not enmity. So watu wa Nairobi jameni, nitawachosha na kazi. Kazi tutafanya vile mlituahidi. Nyinyi ndio mlichagua kijana gavana barubaru ambaye niko na some energy ya kufanya hii kazi, and we will do it in fairness, we will do it fairly for everybody. Muwe tayari kuona mabadiliko.